Residents and relatives of Peter Lekaso gather around his homestead. A happy man, yet sad at the same time. Lucky to have his wife and child alive after a shaming ordeal that could have seen him lose his wife and child. Sad that the health workers in Maralal Referral Hospital, seemingly insolent, had declared that his wife was supposed to go through an emergency Caesarean section and after failing to agree with them, dismissed them. According to Lekaso, his wife has 3 other children.
Sasa wakaniambia niende nione daktari mkubwa. Nikaenda pale kwa theater, walikuwa wameketi pale. Nikaenda nikamuona yeye, akaniambia sasa, vile sisi tumeamua, tumesema mama afanyiwe operation. Kama hutaki uende usign barua ya kwamba umekataa tufanyie operation. Or if anything happens kwa huyo patient, utalaumu daktari. Nikaambia mimi sina shaka, sina wasiwasi na hiyo.
To further compound the matter, a lady said to have died in the same hospital the previous day in the hand of the health workers. Lekaso's wife gave birth right outside the hospital where she was waiting after being dismissed by the health workers and sadly so before the full glare of the public.
Management ya hiyo hospitali sijui nini mbaya, haoni kama watu ni watu, wanaona kama ni wanyama. Na kama nilifuata sheria vile hao wamesema, bila shaka mama angefanyiwa operation. Nikaanza kupiga kelele hapo, nikaambia mama hii si mzuri, sasa hii ni mambo gani hii mnakuja kufanyisha mama operation hapa? I mean, mama anakuja kuzaa mbele ya watu saa 6 ya mchana, kila mtu anaona, na ni vibaya sana.
Lekaso's mother accuses the health workers of being aloof when they took her daughter-in-law to the hospital.
Anasema kama hapana kubali kupasua msichana tumbo, basi peleka nyumbani. Sisi nakaa tu. Anaweka sisi kitanda, nakaa kidogo, nasema yanda, napunguza sisi.
Residents are now demanding for action from the Samburu County government, accusing the doctors and nurses in the hospital, or medical superintendent and the county executive member for health were futile.